Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutupitia tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Jux pamoja na mpenzi wake. Kuna video moja hapa imeweza kupostiwa na Jux kwenye page yake ya Instagram. Kiukweli Jux anaenjoy sana na huyu mpenzi wake. Amempata mtu ambaye anaendana naye. Watu wanasema kwamba Rotimi na Vanessa wanaenjoy, lakini pia huyu mwamba anaenjoy sana na mpenzi wake. Anaenjoy mno. Kiukweli ukiangalia jinsi anavyoishi na huyu Karen, basi unaona kabisa wanaenjoy sana. Wapo Mwanza kama nilivyotoka kusema, nimetoka kuletea habari kutoka kwa Karen mwenyewe kwenye page yake ya Instagram. Anasema kwamba hajawahi kupata mwanaume ambaye ana moyo safi kama Jux, lakini pia anasema kwamba na wewe pia Jux utakuja kupata mwanamke ambaye atakuwa na upendo wa dhati kama ninavyokupenda mimi. Nakupenda sana, nakupenda kweli kweli. Hapa ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram Juma Jux pia video ikionyesha akiwa na mpenzi wake huyu Karen, pia na mabodyguard wa kutosha kweli kweli. Hebu tuangalie kwanza video hapo tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya video hizo kuwa imepostiwa kwa Juma Jux. Kama kuangalia, lakini bado watu wanakuambia Jux hatakuja kupata mwanamke kama Vanessa Mdee. Atasubiri sana, miaka nenda miaka rudi, atasubiri mno. Jux ndo alikuwa mwanamke, Jux na Vanessa ndo alikuwa couple ambayo ilikuwa ni fresh kweli kweli, lakini hata hii mbona naiona iko poa. Au watu ndo ile tu wivu hapa na pale, wanapenda kuongelea watu, wanahisi Vanessa ndo alikuwa anafaa kuwa na Jux, lakini si Vanessa yuko zake huko kwa Rotimi, hawezi tena kurudi hapa, hawezi kurudi nyuma. Wala sidhani kama tena Jux anamfikiria tena huyu mwanamke. Hawezi tena kwa sababu mwanamke mpaka ameshazaa watoto wawili, bado tunakuwa muwazia, basi unakuwa na changamoto kichwani. Kwa sababu kwamba asuali kama za zebra, woi na nyie mmepoa sana kama mkojo wa ngedere. Vanessa kashamaliza 8 kule jamani, anaenjoy maisha, ameshazaa mtoto mwingine na wewe bado tu hapa na huyu Karen wako. Wasi kwamba huyu kaka huwa hapoi jamani, ila nampenda kweli kweli. Huyu nampenda mno. Mwingine anasema kwamba Vanessa na Rotimi wanaenjoy huko, nyie nao na masuala yenu makubwa. Wanasema mbona kafanana na Vanessa sana mwanamke, yani wamefanana kweli. Wanasema tunataka mimba, sio kutwa kutembea na mabausa, unalinda nini kwa mfano? Tunachotaka ni mimba. Watanzania ni hivyo, ndo kawaida, ndo hizi ndo maisha ya mawifi, ndo maisha hivyo, yani mashemeji, yani ukiona umekaa na mwanamke muda mrefu hajazaa, utasikia mimba, tunataka mimba, tunataka mtoto, tumechoka. Hadi kwenye comments hapa, huyu hana undugu wote na Jux, lakini ndio hivyo anajaribu kumwambia Jux tunataka mimba. Wanasema kiukweli Juma anapitia wakati mgumu sana. Juma anapitia wakati mgumu sana. Anajaribu kila kona kumove on but ni ngumu sana. Ila Jux na V walikuwa wameendana, lakini ndio hivyo, maskini wa Mungu, hayo bahati hawezi kuipata tena. Yaani pole sana kwa kweli. Unasema unatembea na walembo wakali, tatizo unakojolea nje, unatudhalilisha sisi wanaume wenzio. Unashindwa kumbebesha mwanamke kama huyu mimba, unamwacha ana move. Unasema hapo sasa umepata chombo kaka, umepata chombo kabisa. Yani chombo ni ya kwenda, ni mali safi. Unasema kwamba tia mimba sasa mzee baba, fanya haraka. Anasema pisi imenyoka hii, pisi imekaa oji kabisa. Anasema mwanangu sipotia mimba anakuwa ni fall kabisa huu mwaka. Yani sitaki masiara tena. Usipompa mimba huyu dada, mimi nakuwa ni fall kabisa. Sitaki urafiki na wewe wala sitaki kukuona, maana unakuwa unatufedhesha sisi wanaume wenzio. Kwa hiyo wanataka mashemeji, wanataka mimba, wanataka Jux apate mtoto pia. Ni jambo zuri, lakini huenda pia Jux anakaa huwa anafikiria mwenyewe kwamba nikizaa sasa hivi huenda bado mwanamke wangu ana mambo mengi ya kufanya, mimi mwenyewe bado na vitu vingi vya kufanya, kwa hiyo labda nisikilizie kidogo, baadaye nitaamua kuzaa, lakini this time nisikilizie kwanza nione mambo yanaendaje. Unajua kuzaa pia ni swala kujipanga, sio tunaamka tu asubuhi unasema nataka mtoto. Wasi kwamba sisi watu ambao wanazaa Bila kupanga ni sisi ambao kidogo hata hatuna pesa, yani ni unawaza tu mizagamuo tu na mke wako. Wasema kwamba mzalishe sasa jamani, nice bro. Wasema kwamba mnapendana kweli kweli. Sema huyu dada akafanana na Vanessa jamani, au nyewe mnaonaje? Wasema Jux akili zake bana sio za kiume, wenzio wanazalisha, wewe unapita kuzurura tu, unazurura nao tu wanawake, mwisho wa siku mnaachana. Kama unazurura nao kama chenchi za konda, na mwisho wa siku mnaachana tu, alafu hana mimba yoyote. Mzalishe basi na wewe upate, na wewe pia upate mtoto. Wasema da, hebu mtie mimba dabo dabo tuweze kukuaminia mzee baba. Suruali mpaka unashindwa kutembea vizuri. Yaani wasanii mna kazi kweli kweli. Wasema na suruali yako ulovaa jamani, kaa ise, fashion zitakuja ziwaue wenyewe wasanii. Wasema kwamba sometimes wanaume tunatakiwa kubaki na identity yetu ya wanaume. Kuwa gentleman na smart haina maana kuwa too much sana mpaka tunaelekea kwenye upande wa kike. Ni kitu kibaya sana. Ndio maana wanawake wengi wanawakimbia, it's because of more complication. That's why ladha ya wanaume inakuwa haipo tena. It's because of that. Act as a gentleman, lakini usiwe too much mpaka unataka kuwa kama mwanamke. Hiyo nguo yako Jux ulovaa kikweli haijani brace. Sasa mjomba vipi wewe Rotimi anaongeza watoto, wewe unaongeza mnyama, uzembe tu ya kukulinda. Sasa yote ya nini? Tunachotaka na wewe ulete mtoto. Sasa kama huyu kaka wenzake wanazalisha, yeye yuko busy na show off. Ngoja kwenye mbegu zao, kwenye mbuga zenu waje wamchukue huyu mdada tena wakamzalishe, wewe utakuwa umeshindwa kazi. Wasema mbona kama Jux anatembea kwa kurusha rusha miguu. Wasema hapa wanakuwa wanalinda nini jamani? Wanamlinda Jux, ana kitu gani ambacho special hadi alindwe Jux jamani? Niambieni ambao mnajua walinzi hao wanalinda nini kwa Jux? Maana naona ni wengi kweli kweli, alafu sijui hata wanachokilinda kwake ni kipi. Wanalinda msanii. Unajua wasanii bana wanatafutwa na watu wengi sana. Kuna mashabiki pia, kuna mashabiki ambao wenyewe kazi yao ni kufakamia mastaa. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba wakimwona Jux hivi wanamkimbilia, kwa hiyo wanaweza kumjeruhi hata kumjeruhi. So lazima walinzi kama hawa wawepo ili kuweza kuweka usalama, kuhakikisha kabisa Jux hapati madhara yoyote. Wasema huyu naye kwa kiki kusikia V kajifungua naye anataka kuwa relevant kwenye headlines. Hatuna muda huo. Wasema kwamba acheni hashuo jamani, kazi kazi bro. Wasema na ndani pia wanakuaga na hawa mabodyguard au inakuaje? Wanapenda sana show off wasanii. Wasema kwamba naona vitoto havipatikani hivi mzee, una kidudu kweli wewe? Wasema kwamba du, suruali za kipanzipanzi hizo mzee, wana mitindo, mna kazi kweli kweli. Mwenzetu mayai yako unalia chips mzee baba, mbona hatuoni mtoto? Wasema Karen anaona kayapitia maisha, kapata maisha danga jipya mjini, anaenjoy kwa Juma Jux. Ongeleni, lakini kumbuka sisi tunataka mtoto. Watu wanataka mtoto. Watu wanataka mtoto. Hatari kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Wewe comment yako chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.